Haina uhaba wa mapato. Shida ambayo Tanzania inayo, mapato ya serikali hayadhibitiwi. Serikali ingedhibiti mapato yake vizuri kwa kuzuia wizi, ufisadi na ubadhirifu, tungepata fedha za kutosha kuweza kuajiri watu katika sekta muhimu: afya, elimu, maafisa ugani kwa maana ya maafisa wa kilimo. Lakini fedha zinapotea. Yuko bwana anaitwa mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali CAG, akitoa taarifa zake kila mwaka zinaonesha matrilioni kwa matrilioni ya walipa kodi yanapotea na kuliwa na wajanja wachache. Na serikali ya awamu ya sita kwa msimamo wa ACT Wazalendo bado haijaonyesha userious katika kushughulika na wezi na mafisadi wanaokula kodi zetu ambazo zilibidi ziajiri walimu, ziajiri madaktari. Tunamwambia Rais Samia aongeze userious katika kuwashughulikia wezi na mafisadi wanaotajwa kwenye ripoti za CAG ili tuweze kuajiri walimu wengi wenye ubora unaokubalika. Huo ndio msimamo wetu ACT Wazalendo. ACT Wazalendo, niliyoelezwa ni mengi. Nimeambiwa mna mradi mkubwa wa maji. Miradi tunaipenda, lakini naambiwa miradi ya zamani ipo, maji hayatoki takriban mwezi wa 4 sasa. Uongo kweli? Manake tuseme ukweli, uongo kweli? Miezi 8. Ninatuma salamu kwa waziri wa maji ndugu Juma Aweso, watueleze wananchi wa Musoma vijijini nao wanastahili maji, nao ni Watanzania. Kwa nini maji zaidi ya miezi 8 hayatoki? Hilo halikubaliki. Naambiwa wanasema kuna deni TANESCO, yani bili wanachukua kama kawaida. Hizo hela zinakwenda wapi? Mbona CAG akisoma taarifa zake huwa wanatuambia majeshi yanadaiwa, TANESCO anadaiwa, lakini maji yanaendelea kwa sababu ni serikali moja. Nitamweleza waziri wa maji ndugu Juma Aweso, tunataka ndani ya wiki moja maji yatoke hapa. Hilo halikubaliki. Na tumeambiwa kwenye mradi wa maji mpya wamechimba mashimo mashimo huko, hawataki kuyafukia vizuri. Uongo kweli? Uongo kweli? Nitakwenda kujionea mimi mwenyewe leo, sio kesho, siondoki. Na nikiyaona hayo mashimo tutalala nao mbele hawa, hakuna ubabaishaji. Nimeelezwa kwamba viongozi hapa wa serikali za mitaa na madiwani wanajigeuza kuwa ni miungu watu, hakuna mapato na matumizi, na diwani anajiamini kwa kiwango ambacho anaweza kwenda hospitali akalazimisha kwamba familia yake itibiwe bure, na nesi muuguzi akionesha msimamo anamwekea fitina eti ahamishwe. Ili tutalisimamia mpaka kwa Waziri Ummy Mwalimu, ninawaahidi. Kweli uongo? Sisi dozi tunayoitoa ni ya kweli. Kwa hiyo ndugu zangu, tungeweza kuyaeleza mengi. Naambiwa wakazi wa hapa wengi ni wavuvi pia, mnategemea kwenye uchumi kule wavuvi, au sio?
Uongo kweli? Kuna jambo la muujiza sana nimeliona. Eti mtu akienda kutengeneza mtumbwi wake, serikali haijamchangia hata shilingi 10, ametengeneza mtumbwi, serikali inaanzisha leseni kwa chombo ambacho ni mtumbwi. Yaani huo ni ukandamizaji mkubwa sana. Na naambiwa inafikia mpaka 100,000 na zaidi, 120,000, sio 170,000 kwa ajili ya mtumbwi. Diwani yupo, mbunge yupo, mkuu wa wilaya yupo, mkurugenzi yupo, alafu mtumbwi kipande cha mti tu kwa mwaka 170,000. Hilo ni jambo ambalo halikubaliki, na sisi tutaendelea kupaza sauti kwamba hili jambo atuambie waziri wa biashara na waziri wa uwekezaji ndugu Kitila Mkumbo, mnahimiza watu wafanye uwekezaji, wajiajiri wenyewe. Anakuwa na mtumbwi akavue, we unamchaji 170,000, kuna uwekezaji hapo? Tutapaza sauti yote haya, tutayapigania. Tutayapigania mchana, tutayapigania usiku, iwe jua iwe mvua, afe kipa afe beki, hakuna kulala mpaka kieleweke. Asanteni sana kwa kunisikiliza.